Hongera kwa ili jambo ambalo kulifanikisha mpaka kufika hapa. Mara ya mwisho labda kupanda stage moja vile na Juma Nature ilikuwa ni lini?
Asante sana. Ilikuwa ni Mkalinani kitambo na stage ya pili ni leo. Nafikiri stage ya leo ndo ya mwisho kupanda pamoja. Lakini tukiongelea kimziki kabisa ni Mkalinani ndo ilikuwa stage ya mwisho ambayo ilitukutanisha pamoja. Yeah.
Na ujua hii project kuna mengi unajua ilikuwa ni ngumu sana kukamilisha hichi. Ugumu ulikuwa wapi kwa nyie kukaa pamoja na kuweza kufanya kitu kama hichi?
Nafikiri ugumu ilikuwa ni ile tumekaa mbalimbali kwa muda mrefu, kwa hiyo kila mtu akawa na experience yake, ana mikakati yake, ana management yake, mipango yake. Kwa hiyo kurudisha kuweka formation mpya tofauti na ile ya zamani, hapo ndo kulikuwa kuna ugumu kwa sababu kila mtu tayari alikuwa na vision yake. Yeah.
Na mlivyoweza kutaka kulifomu, upande wa nani kidogo ulikuwa mgumu?
Hakukuwa na ugumu. Nafikiri mimi ndo nilitakiwa nilete ugumu kwa sababu mimi sikuwa na fikra ya kufanya iko kitu, lakini msiba marehemu mama yangu ndo ulifanya tukakutana, kwa sababu kina Nature alivyokuja kutoa pole pale, Nature nafikiri alikuwa hana kitu cha kunambia zaidi ya kunambia tuimbe mziki, na kutokana na situation ya msiba nilishindwa kusema no, na nikalisimamia swala mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha linakuwa swala kubwa.
Okay, tumemwona Said Fella amezungumza kwenye tizi yenu ambayo pia mmekuja nayo na EP yenu.
Yeah.
Amesema yeye sio chanzo, labda pengine maana tizi ilishia katikati hapa. Nataka kusikia kutoka kwako, tatizo hapa ilikuwa ni nini?
Chanzo inawezekana ni sisi wasanii kupishana pishana kama story ambazo mmezisikia, masuala ya wanawake na nini, lakini hatukuambiana bana mimi natoka kila mtu alikuwa cool, lakini yale mapenzi tena yalipotea. Nafikiri huo ndio ulikuwa mwanzo.
So far mawasiliano katikati hapa ilikuwaje kati yako na
Hayakuwepo, mimi sikuwa na mawasiliano na mtu kabisa.
kuna shabiki ame comment hapa kuhusiana na mwenzenu, namzungumzia Temba, lakini pengine hamjazungumzia kiundani. Mna wish pia jamaa atakuwepo kwenye EP yenu?
Unajua kila jambo linapokuwa linafanyika linatakiwa lipewe nafasi, watu walione ukubwa wake, lengo, na limefika vipi kwa ile jamii ambayo tumeikusudia, and then vitu vingine vinakuja. Lakini jambo moja ukiliingizia jambo lingine, siku zote unajikuta unayakosa yote.
Okay. Hapa ni management mbili kazi. Mnafanyaje kazi? Management yako, management ya
Ndio maana nilisema hii project imekuwa na vikao vingi sana kwa sababu kila mtu ana experience yake. Na mimi nilichokuwa nakitengeneza ni watu kuelewa misimamo yangu, kwa sababu mimi misimamo yangu imechange kutoka vile nilivyokuwa kule nilikotoka mpaka kusimama kama Chege mwenyewe. Nina misimamo mingine tofauti ambayo kama unataka kufanya kazi na mimi lazima ujue misimamo yangu. Hiyo ndio ilikuwa inapelekea tunakaa vikao, tunaelimishana, tunaeleweshana, wananipa elimu na wapa elimu. Kwa hiyo swala la EP linaendelezwa kwenye vikao, tujue namna gani hii kazi itakuwa salama. Ninachotamani ni kazi kubwa nzuri, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo tunao. Kwa hiyo tumetoa ngoma ya kwanza, tunataka kuonyesha kwamba tunaweza kufanya ngoma kali. Hiyo ndo mipango. Na mipango ni watu wamemisi sana kuona Chege na Nature jukwani. Kwa hiyo naamini kuna majukwaa yanawatamani Chege na Nature. Kwa hiyo tumewatengenezea hiyo kitu.